Mwanangu.
Sasa mwanangu, sikia. Kitaa hapa amesanuka. Ameshasanuka hapa
sana.
Sasa sikia.
Umetukimbiza mwanangu.
Cha kufanya hapa sio mambo ya kulaumiana yani. Cha kufanya hapa.
Hapa ni
Sikia.
Kimoja wajomba. Hapa naambia tusipokuwa tu kwa kitu kimoja tunakamatwa.
Afu kweli mambo ya kubishana tuache.
Tunakamatwa.
Sana kabisa.
Sana.
Wajomba.
Kabisa.
Tuwe kwa pamoja. Tuwe kitu hiki kimoja wajomba na
Hawa wanangu tuwe fiti.
Tuwe fiti.
Sio kuwa. Sasa sikia mwanangu. Twendeni kwanza.
Wajomba.
Twendeni.
Waziri.
Safi safi.
Kwema lakini?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Habari ya majukumu?
Nzuri.
Nakuona.
Nipo.
Sawa kabisa.
Asante.
Wapi sasa? Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakufuata huku boss.
Huku home sio?
Nilikuwa nakufuata.
Sawa bwana, mwenyewe kuna matembezi yangu hapa na pale.
Ndio.
Vipi bwana? Umefanikisha ile issue tuliyoongea siku ile?
Ile boss mimi nilitendea kazi.
Ulitendea kazi.
Nilijitahidi tahidi. Hivyo nikasukuma sukuma nikasema ngoja nimrejeshee boss.
Sawa kabisa.
Kwa kuwa uliniambia, ulinisisitiza sana boss.
Sawa kabisa.
Boss.
Ndio hivyo. Ilikuwa
nimepata pata hapa. Sema ngoja nikurejeshee.
Sawa kabisa.
Hakiki zote.
45 Hii ya wiki sio?
45. Ya wiki hii.
Shukrani sana kijana.
Asante sana.
Sasa cha kufanya bwana Zedi?
Ndio.
Mimi nakuamini sana dogo. Na najua unapambana.
Napambana.
Endelea kupiga kazi bwana.
Asante.
Mambo yanayohitajika ndo haya. Yani uaminifu kama hivi, kama unarejesha hela, unafikiri kuna maneno yote rafiki yangu?
Naam.
Hamna shida bwana Zedi.
Sawa sawa.
Shukrani sana, endelea kupambana dogo.
Nashukuru bwana.
Kwa hiyo vipi? Si unageuza hivi sasa?
Naelekea hivi.
Unapandisha kwa huku tena?
Naelekea.
Poa basi tutakamatana.
Poa.
Majukumu mema.
Asante.
Maisha, maisha, maisha. Maisha, maisha, maisha.
Odi.
Bwana Msingida.
Wapi sasa?
Karibu ndugu yangu.
Kwema lakini?
Salama tu.
Uko poa rafiki yangu?
Mimi niko salama.
Mambo mengine?
Fresh.
Nakuona.
Nipo bwana, familia wanasemaje?
Fresh kabisa.
Wazima kabisa.
Naona leo weekend hii huko hata kazini.
Ndugu yangu, unajua weekend nimechili tu hapa nyumbani nini.
Uhakika kabisa.
Nakula kwa fulani.
Nielekeze lakini.
Safi bwana. Karibu ndani ndugu yangu.
Ndani tena rafiki yangu.
Ndugu yangu.
Joto joto ndani hapa panatosha mwangu, pana hali ya hewa fresh. Simaelewa tena.
Au sio?
Pamoja sana bwana Pitson.
Sawa bwana.
Nielekeze.
Karibu sana ndugu yangu.
Uko poa lakini?
Mimi niko safi.
Mambo mengine?
Fresh kabisa.
Mishemishe za hapa na pale.
Bwana, Mungu anasaidia.
Sawa kabisa.
Kila kitu kiko sawa.
Nakuona rafiki yangu.
Ndugu yangu umeadimika kweli yani.
Bwana, majukumu hapa na pale tu, sinaelewa tena.
I see.
Unanawili lakini mwangu. Unanawili rafiki yangu.
Sio poa yani.
Sio poa.
Acha ndugu yangu yani.
Unanawili sana bwana. Nikicheki na uchepe huu ndugu yangu.
Wewe
Mwangu tunazitamani wengine lakini sema ndio hivyo rafiki yangu.
Au sio?
Uhakika bwana.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Ndio hivyo.
Vipi lakini?
Kwema kabisa.
Siku ngapi ngapi hizi sijakuona ndugu yangu hapa?
Rafiki yangu. Ni majukumu yapo na pale tu. Tunaelewa mambo mengi rafiki yangu.
Nasema kweli ndio hivyo.
Lakini ujue nini? Bwana Peterson, napitia changamoto moja kubwa sana. Hata sielewi kwamba yani nitaitatueje ile changamoto.
Changamoto gani tena ndugu yangu?
Yaani rafiki yangu, huwezi amini, yani inanifanya niwaze. Niwaze lakini da. Sema ndio hivyo, kuna mtoto wa baba zangu mmoja. Niko naye pale nyumbani. Anaitwa Kevin.
Kevin.
Yule dogo bwana. Bwana mkubwa aliniachia mimi kama mdogo wake. Kana kwamba dogo ishi na mdogo wangu ambao ni mwanao huyu hapa. Ishi naye hapa nyumbani. Yeye yupo zake huko Tanga, ni daktari. Unaona? Ni daktari Tanga kule. Kwa kanambia dogo ishi na dogo, unaona?
Sawa sawa.
Akaniletea dogo pale nyumbani. Naishi na dogo ni kama mwaka wa 3 hivi pale home. Dogo shule hataki. Dogo ameanza kujiunga na makundi ya vibaka mtaani. Yaani dogo haeleweki, yani rafiki yangu. Ananisumbua sana ujue. Yaani
Mbona changamoto sana hiyo ndugu yangu.
Sasa ninachofikiria babake anatuma hela ya ada, dogo shule hataki. Yaani haeleweki tu sijui yani naumiza kichwa. Na hivi aliniambia mwisho wa mwezi huu braza anakuja.
Anakuja hapa home sasa. Akija nyumbani, sasa nafikiria yani akimwangalia yule mtoto yani inaonekana kama vile mimi sina malezi, yani kama vile sijui sina uchungu naye au sijui nimemlea mwanae katika malezi gani. Yani ndo sielewi brother hapo atanichukulieje mimi mdogo wake mwangu, atanimind kweli.
Ndugu yangu sasa hapo ndugu yangu. Hiyo changamoto sana.
Changamoto rafiki yangu.
Kwani
Maisha ya kitaa ni magumu sana. Eti ananiambia chumbangu njoo. Kasema wewe mimi mwenyewe nimekuwa mwanamke. Yaani nilicheka yani nakwambia. Yaani nakwambia. Yaani nilicheka. Sasa watu wakaanza kunishangaa. Sasa kaka vipi? Naitwa mchumba. Wewe.
Acha masiara bana.
Serious mimi nakwambia.
Mbona ndio mchumba?
Ah, Madam Rebecca.
Ah, shoga yangu.
Mambo.
Poa kwema?
Kwema mzima.
Mzima za siku.
Nzuri.
Jamani.
Jamani umeadimika.
Nimefurahi kukuona shoga yangu.
Jamani za saizi?
Safi, kwema.
Kwema.
Fresh tuambie.
Ah, jamani wazima?
Wazima. Karibu.
Asante. Madam Rebecca.
Niambie shoga yangu.
Nina mazungumzo na wewe.
Sasa jamani, vipi huku naweza nikapata kama mchumba? Unajua tena mimi maisha ya ubache haya ni changamoto.
Wachumba, sijali, wachumba wapo, chagua hapo.
Amna hawa mimi sijali nao bana.
Sijali.
Tafutieni wengine. Unajua tena ni
Lengo langu la kukuita hapa. Nimekuta pale. Lengo langu yani ni kuhusu huu mkoba.
Umefanyaje?
Yaani huu mkoba huu. Tunakumbuka huu mkoba tulinunua kwa wale vijana.
Ndio.
Sasa wale vijana huu mkoba inavyosemekana mtaani, yani wanavyosema huu mkoba waliiba afu ndo wakatuuzia.
Waliiba?
Eh, waliiba. Sasa mimi nina jambo hapa. Yaani na ushauri. Nakushauri shogangu, huu mkoba huu tuupeleke kwa mwenyekiti. Yaani tumpeleke mwenyekiti aturudishie hela yetu, tumwachie mkoba.
Mkoba wenyewe shoga yangu nilivyokuwa nimeupenda hivi.
Yaani umeupenda.
Nimeupenda kweli.
Unataka matatizo au si?
Hamna, sitaki matatizo. Si nimenunua.
Ehe. Yaani mimi nakwambia huu mkoba utatuletea shida, nakwambia nielewe madam, nielewe, nakwambia huu mkoba utatuletea shida.
Sawa shoga yangu.
Umekubali?
Nimekubali, tufanye turudishe.
Basi twende kwa mwenyekiti.
Watu wanadhulumiwa,
Maisha ya kitaa.
Ina maana huyo dogo shule haendi kabisa.
Yaani dogo shule anagoma, mara mtaani kwenye chocho namkuta na vibaka. Yaani dogo haeleweki mwangu. Yaani haeleweki, limekuwa ni zigo zigo kwangu.
Sasa cha kufanya? Cha kufanya sasa ndugu yangu. Mimi nachoona. Kwa sababu kama dogo ameshaanza kuingia na makundi ya vibaka mtaani. Shule anagoma hataki. Au fanya kitu kimoja sana. Kama babake atakuja. Si umesema anakuja babake?
Yaani mwisho wa mwezi huu nahisi babake anatia timu hapa.
Sasa cha kufanya. Au eza muhamishe dogo shule ili asome. Umeona? Sababu maisha sasa hivi ndugu yangu unajua mimi mtaani huko. Yaani mtoto kama hajasoma ndugu yangu maisha ni magumu sana mtaani.
Umenipa wazo. Subiri babake aje, babake akija mimi yule ni kakangu. Nitakaa naye. Nitakuja nimpange, nimwambie bwana huyu dogo hivi na hivi njia zake ni hivi haeleweki. Kwa hiyo kama bro nimwambie vipi, labda jaribu kuongea naye wewe kama babake mzazi, labda anaweza akakuelewa. Asipokuelewa labda tunaweza kutumia hii plan rafiki yangu.
Hii itakuwa nzuri sana. Fanya hivyo ndugu yangu.
Vipi nakuhusu kwa mwenyekiti kule, vipi simu yako?
Sasa sikia ndugu yangu sasa.
Nielekeze.
Bwana siku moja hivi nilikutana na mwenyekiti sawa?
Sawa kabisa.
Tukaongea. Umeona? Akasema nikutafute wewe hapa.
Unitafute mimi hapa.
Akasema mtafute ndugu yako ili tukasaidiane kufanyaje? Kuwakamata wale vijana wa
Washika wale majamaa wale.
Umeona? Nilikuwa nimeshaongea na yule jamaa mwenyekiti. Akasema basi bana ukija sawa tukikutana twende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti.
Odi.
Ah, karibu.
Bwana mwenyekiti.
Ah, mwenyekiti.
Bora nimewakuta wote vijana.
Naona umekuja mwenyekiti.
Uko poa?
Kabisa.
Yaani unajua nini?
Hivi tulikuwa tunakuongelea.
Sasa hivi
Yaani unajua nini? Bora nimewakuta wote. Unakumbuka nilikwambia muda ule kwamba umtafute mwenzako? Bwana, nashukuru kwa kuwa nimekuta wote.
Nimefurahi, unajua mwenyekiti? Ulizaliwa mwaka gani wewe? Yaani uongelewi mwangu.
Yaani kidogo umefika.
Sekunde mbili hivi mwangu.
Ndio.
Uko umetia timu mwangu.
Ndio hivyo.
Vipi lakini majukumu vipi?
Safi tu. Safi tu. Mnaendeleaje lakini?
Tunakuona.
Ah, bwana sisi tuko salama kabisa.
Ndio.
Habari ya majukumu?
Karibu sana nyumbani hapa.
Safi tu.
Sawa kabisa.
Sasa katika mihangaiko yangu huko nimechunguza na niwaagiza vijana fulani wakapeleleze lile swala ile, sawa?
Ndio bwana Che. Sawa kabisa. Kuhusu vibaka wale.
Kama nilivyokuahidi muda ule kwamba lazima jioni wakamata, si ndio bwana?
Kweli kabisa.
Sasa nashukuru kwamba nimewakuta wote hapa. Si ndio? Sasa nikasema ngoja nimpitie bwana Peterson ili wale jamaa tukawakamate.
Sawa kabisa.
Unaona? Unajua jioni ndio inaelekea hivi.
Ah, kweli kabisa.
Kwa hiyo
Na weekend hii lazima wapo wapo kwenye chocho zao.
Ah,
Wameshajisahau, si wamepola pola kwa watakuwa wanakula hivyo pola. Sawa.
Ah, ni jamaa.
Naona bwana tena una simu nyingine. Kwa hiyo ulipoona kwamba umeibiwa unacheleweshwa nani kukamilishwa mzigo wako umeamua kuchukua nyingine.
Sasa unajua kazi zetu hizi huwezi kukaa bila simu.
Hawa ni watu wakubwa bwana, watu wakubwa.
Muda mwingi lazima utumie simu ndugu yangu.
Sawa.
Unajua tena.
Ila hilo halina shida, sawa? Kumbe tufanye hivi. Tuende wote sasa hivi. Sababu vijana makamba nimeshawacha hapo getini.
Sawa kabisa.
Ah, umeshaandaa kabisa wale.
Yaani hapa nimekuja nao. Sawa, nimebeba.
Kumbe wako getini
Yaani unavyoona humu kuna kitu cha nani? Yaani kuna kitu fulani hapa nimekiandaa surprise. Kama watakimbia sana tunaweza tukapiga kitu.
Bwacha. Bwacha. Wapo getini hapa nje.
Hapo hapa getini.
Hapo hakika mwangu. Mimi nakubali.
Yaani Yaani hapa tuende tukawakamate sasa hivi hao vijana.
Unajua nini? Mwaka 2016 pale. Nakumbuka nilikuwa JKT pale. Kwa yani kwa masuala kama hayo na wale vibaka wale wale ni wadogo sana.
Unaona, ndio maana nilisema huyu jamaa kabla amejazia, wewe mtafute.
Unajua nini? Hawatoboi mwangu.
Sawa.
Hawatoboi. Yaani hata kama usingekuja na vijana. Mimi mwangu kidume najiamini kinoma.
Hilo hapo. Hapa leo hakika leo tunasawazisha
Wameakanyaga, tuelekee.
Twendeni.
Sawa, haina shida, haina shida.
Leo
Hapa leo hakika.
Maisha, maisha, maisha ya kitaa. Maisha, maisha, maisha ya kitaa.
Shikamoo baba.
Wewe Kevi, sihitaji hata salamu yako leo dogo. Kwa nini umekuwa wewe dogo? Kila ninapokuambia unielewi. Wewe kazi yako ni kukaa na vibaka mtaani, shule hutaki. Kwa nini? Utanisoma.